Na mwanamichezo wa Seba Sport, karibu sana katika michezo ripoti, na mimi ni ripota wako Isaac, moja kwa moja nikikupeleka katika viwanja vya kimichezo. Naam, klabu ya Young Africans hapo jana imekamilisha usajili wa beki mwandamizi wa taifa, si mwingine bali ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, beki huyo wa zamani wa Simba Sport Club ambaye amehudumu klabuni hapo takriban misimu 10. Amekuwa pia kapteni wa timu hiyo kwa miaka kadhaa akiwa na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi, lakini hapo jana ametambulishwa rasmi kujiunga na miamba ya soka, mabingwa wa kihistoria, bali si wengine ni Young Africans Sport Club. Beki huyo anajiunga na kikosi hicho kukiwa na nyota kama Chadrack Boka ambaye anahudumu katika eneo la left back, nikimaanisha beki wa kushoto. Je, ni nani ambaye unaona anaweza akapewa kipaumbele na kocha Romain Folz kuingia katika kikosi cha kwanza? Kumbuka Chadrack Boka naye si kitoto, ni beki mzoefu ambaye anaweza pia kumudu mikiki mikiki ya mechi kubwa. Kwa hiyo ni beki ambaye anastahili pia kuanza ndani ya kikosi cha Young Africa. Lakini Mohamed Hussein, unazungumzia beki ambaye amekuwa na mwendelezo bora kwa miaka yote akikitumikia kikosi cha Simba Sport Club. Je, nani ataingia katika mfumo wa Romain Folz? Pia usisahau nyuma ya hao kuna Nickson Kibabage. Kipi kitatokea? Au naye atapata nafasi ya kucheza mbele ya Chadrack Boka na Mohamed Hussein Tshabalala? Tusubiri tuone. Naam, Simba Sport pia imekamilisha usajili wa Anthony Mligo kutoka Namungo. Beki huyo wa kushoto anajiunga na kikosi cha Simba Sport kama beki mzawa. Omari Omari pia ambaye alipita katika kikosi cha Mashujaa kabla ya kujiunga na Simba Sport amerudi tena katika kikosi hicho na kukipiga kuelekea msimu mpya wa 2025 2026.